Vijana wametakiwa kuwathamini wazee na walimu ili kufikia malengo waliojiwekea. Mohamed Mfaki kwa mara nyingine na taarifa zaidi hii.
Akifunga kikao cha mwaka kwa vyuo vikuu kilichoandaliwa na taasisi ya Rafiki Elimu Zanzibar na Helping Hand for Relief and Development, mwenyekiti wa taasisi ya Nur Foundation Mama Zainab Kombo Sheib amesema vijana wengi wamepoteza malengo yao kwa kutowasikiliza wazazi na walimu na kupoteza dira ya maisha.
Tuangalie kile ambacho kitakuwa ni mwongozo kwenye maisha yetu ili tuweze kupata viongozi walio bora. Hakuna mzazi ambaye anatamani kasomesha kwa jitihada kubwa, leo anamuona mtoto, tunasema kwa lugha, anaangamia. Hakuna mzazi ambaye anakuwa na furaha.
Kwa upande wao, waandaji wa kikao hicho wamesema wameona njia pekee ya kuwasaidia vijana ni kuwapa taaluma ya ziada ili wasiwe tegemezi na kuwa wabunifu wa kujiajiri katika kazi zao.
Wapate cheti waende dunia mahali mbalimbali, lakini sisi Helping Hand tumefikiria kwamba we need to engage, lazima tuingilie ndani tuone nini kinasumbua sana hasa wanafunzi walio shuleni. Sisi kama Helping Hand tumejitolea kusaidia walio wajiwezi.
Mpaka sasa tayari tumeshaweza kuchangia sehemu ndogo ya bilioni 29 kwa maeneo yote mawili, lakini hasa katika vifaa tiba pamoja na furnitures mbalimbali kwenye shule.
Sisi tumefahamu kwamba Rafiki Elimu kama wadau wa elimu tuna jukumu la kusambaza elimu. Tumewachagua wanafunzi wa chuo kikuu wanaoenda chuo kikuu na wale ambao wamemaliza, kwa sababu hawa ndio wanaoenda kuwa viongozi wa jamii kesho, ndio wanaenda kuwa wasimamizi wa jamii kesho. Wanafunzi wanaenda chuoni, lakini si kila anakwenda chuoni anasoma kila kitu, si kila anakwenda chuoni anajua kila kitu. Kwa hiyo kuna mafunzo tunayatoa ya pembeni ambayo kuwa si yale ambayo kuwa anayapata chuoni, ili kuwa shape vizuri, kwa lugha nyingine unasema kuwa commercialize, kwenda kuwa watu bora kwenye jamii.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopatiwa mafunzo wakazungumzia yale waliojifunza kupitia taasisi hizo.
Siku ya leo nimenufaika na vitu vingi sana, kwa sababu kuanzia kwamba kuna maswali ambayo yanatokezea, si kawaida mtu kujiuliza maswali haya. So kupitia maswali yale inakupelekea wewe mwenyewe kuanza kuifungua akili yako.
Ya forum za elimu inatuwezesha kuwa na ujuzi zaidi na pia vile vile malengo yetu ya baadaye tunaweza kuyatimiza.
Mafunzo unayopata hapa leo yananipelekea mimi kujitambua katika jamii yangu, na ninapomaliza chuoni najua mimi ninapotoka niwe na mipango gani na mikakati.
Tunafundishwa haya yote, tunaandaliwa haya yote kwa sababu sisi wenyewe tujijenge kiakili, baadaye tunaweza vipi kujiajiri wenyewe.
Taasisi ya Helping Hand for Relief and Development ni taasisi isiyo ya kiserikali ambapo makao makuu yake yapo nchini Marekani na imeasisiwa Tanzania mnamo mwaka 2012, ambapo ina lengo la kusaidia jamii katika masuala ya elimu, afya na mazingira. Mimi ni Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.